Mungu kwa nguvu zako zote, moyo wako wote na roho yako yote.
Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare channel yetu.
Haleluya, haleluya. Mtazamaji wa Malangoni TV, karibu tena na wakati mwingine wa kulitafakari neno la Mungu. Somo la leo linasema ni nini maana ya kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote, moyo wako wote na roho yako yote. Neno la Mungu linasema katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 6, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Ni kwa namna gani naweza kumpenda Mungu kwa moyo wangu wote? Nitampenda Mungu kwa moyo wangu wote kwa kuutafakarisha moyo wangu amri za Mungu. Zile amri za Mungu nitakavyoutafakarisha moyo wangu zitaniongoza katika kuyatekeleza yale Mungu ambayo anayataka. Na ndipo nitakapopata mawazo mapya ya kimungu katika kunifanikisha katika mawazo yangu au mambo yangu au maisha yangu. Sawa sana neno la Mungu la Zaburi 27 mstari wa 4. Ni kwa namna gani pia ninaweza nikampenda Mungu kwa roho yangu yote? Nitampenda Mungu kwa roho yangu yote pale nitakapoitafakarisha roho yangu ahadi za Mungu. Nikiutafakarisha au nikiitafakarisha roho yangu ahadi za Mungu, ninachukua zile ahadi ambazo Mungu ameniahidi katika Bible, ninaziishi na zinanijengea imani ambayo inaniwezesha kuishi katika mapenzi ya Mungu siku zangu zote. Kwa hiyo ninakuwa sitoki nje ya neno la Mungu, na huku nikimpenda Mungu, nikitafakari ahadi zake na kimtegemea yeye peke yake. Ni kwa namna gani pia naweza nikampenda Mungu kwa nguvu zangu zote? Nguvu ni ile hali ambayo Mungu amenipa katika kufanikisha kila jambo katika maisha yangu. Nitatumia nguvu zangu kufanya kazi ya Mungu, nitatumia nguvu zangu kutumia fedha ambazo ananipa kwa ajili ya kazi ya Mungu na ufahamu ambao Mungu amenipa pia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huko nako ndipo pia nitakapompenda Mungu kwa nguvu zangu zote. Mbarikiwe.